Kinachoendelea ni yale yale tu maisha ya kawaida hayo ambayo mtu unakuwa nayo, unakuwa na mipango na plani ambazo we mwenyewe unakuwa umejiandalia na malengo katika miaka ambavyo inakuwa inakuja. Mimi ni mtu ambaye naishi kwa vitu ambavyo ninavipanga, nina ratiba za kila kitu ninachokifanya. Sasa ratiba ikiwa ni kwamba sijatoa wimbo katika mwaka, basi ni ndivyo ambavyo mimi nimepanga nifanye hivyo katika ratiba zangu. Sasa kinachokuwa kinaendelea, mimi ni mwanamuziki. Watu walikuwa wakifuatilia mahojiano yangu mengine ambayo nishafanyaga zamani wakati najiunga na THT, nilisema kwamba mimi nataka kuwa mwanamuziki. Nataka kuwa mtu ambaye na vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokana na muziki. Sasa vile ndivyo vingi ambavyo vinaendelea sasa. Kwa hiyo hata nisiposikika sauti yangu katika maredio, viko vitu vingine chini ambavyo naendelea navyo tofauti tofauti, lakini ndani ya muziki humo humo. Kwa hiyo maisha yangu si kwamba labda nimeyaweka katika vitu tofauti sana huko nje. Hapana. Naendelea na maisha yangu ya kawaida ya muziki, sema katika vitu vingine vingine kutokana na mipango yangu ambavyo jinsi ambavyo nimeipanga. Kwa hiyo naandika nyimbo za watu, lakini pia nayo kampuni ambayo tuko share mimi na Amini ya Greenlight Music, inafanya matangazo mengi sana, mimi nakuwa nyuma kule, natengeneza, nafanya ubunifu tofauti tofauti. Ya, ni kama hayo, nafanya voice over nyingi sana, vipindi vingi katika TV zinasikika. Lakini hata matangazo mengine makubwa tu yana hiti hiti sasa hivi ya kuongea kama ukisikia zile Baba Kidole sijui nini. Zote ni kazi ambazo mimi nazifanya nyingi kutokana na kwamba ndo shughuli yangu mimi. Zote ni sehemu ya mambo yetu sisi ya burudani, lakini humo humo unapatumia kwa ajili ya kuendeleza maisha yako sasa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaishi, tuna malengo yetu. Mimi nataka kuwa mtu ambaye natimiza malengo yangu kila siku. Kwa hiyo lazima nifanye shughuli nyingi sana. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba niko ndani ya maisha yangu yale yale ya kawaida ya muziki, sema katika vitu vingine vifupi vifupi ambavyo vipo ndani yake humo ninavyovifanya, kama ambavyo nimesema, uandishi wa nyimbo, utengenezaji wa matangazo tofauti, voice overs unazosikia hizo na vitu vingine vingi, lakini maisha yangu hayajabadilika, yako katika muziki kila siku. Nilifika THT kuwa mwanamuziki katika masuala ya mashairi na vitu vingine tofauti. Nilipofika sikujua kwamba ninajua hivyo vitu. Baada ya kuwa nimekaa kama miezi miwili mitatu minne, nikaja watu sasa, unajua kuna watu wana macho ya kuona mtu vitu ambavyo unavyo. Wakanambia, da, Ditto una kitu, una vitu vingine ukiacha uimbaji. Unaweza sana kuandika mashairi vizuri, lakini pia unajua kufanya creativity ya mziki, sio kupiga, lakini unaweza ukakaa na mtu ukaja na wazo zuri la mziki, mkabuni kitu fulani kizuri sana na kujua mziki ufanyweje, nani aimbe, nani afanye hiki. Kwa hiyo hebu kaa siku moja, jaribu, jaribu, jaribu kutafuta na mtu kama Amini, kwa sababu Amini naye ni ana vitu kama hivyo ambavyo mimi watu walikuwa wananiambia. Sijui mimi, nilikuwa naambiwa tu na watu. Sasa mimi ile nikaichukua kama challenge. Kama mwaka mmoja nikakaa ni mtu ambaye nalifikiria tu lile jambo. Sikuamua kwanza kukurupuka moja kwa moja. Sasa baadaye nikaona, baada ya kufanya kazi kama mbili tatu za watu tofauti, nikaona aisee, mbona kama naiona inaweza kweli, kwa sababu ukifanya kitu watu wanakulipa, maana yake kile kitu ni kizuri, kimekubalika, kimeuzika kwenye soko. Sasa nikaona kuliko kusubiri sasa watu waje wanilipe, kwa nini mimi nisiwe sasa na kazi zangu na mimi niwe na watu wengine ambao wananisaidia na walipa? Ndio kitu kubwa ambacho mimi nilikiona. Kwa hiyo nikakaa na Amini. Amini rafiki yangu wa karibu sana, tumekuwa kama ndugu sasa. Nikakaa tukazungumza, na ni wazo ambalo tulipewa na mtu mkubwa tu. Nikakaa na Amini tukazungumza, akasema sasa Amini, tusichelewe. Sisi sasa hivi tunaweza kufanya hivi vitu. Wanakuja watu, wanatupa kazi, tunazifanya, wanatulipa. Maana yake kazi zetu ni nzuri. Sasa sisi tutengeneze utaratibu ambao utafanya zile kazi, tutazitafuta wenyewe. Maana kazi ukiwa unataka kuitafuta ni lazima uwe kihalali. Kihalali lazima uwe na kampuni, lazima umesajiliwa vizuri, una kila kitu unakifanya. So tusajili kampuni, tufanye vitu vyote, kazi zote tuzipate sisi, tutumie uwezo wetu ambao tunao na watu wengine kutusaidia, tufaidike na ambao tunayafanya. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho kilinisukuma moja kwa moja kuanzisha Greenlight. But lakini pia for future ni kitu ambacho kitatusaidia si sasa tu, lakini hata mbele, kwa sababu malengo ambayo tunayo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ndio vilinifanya mimi nikanani uwezo wa baada ya kuona watu wengi walinishawishi shawishi, waliniambia, Ditto unaweza bwana, wewe umeandika kitu hiki na hiki na hiki na hiki, ona maana ni kazi za maserikali, za mashirika, za nini. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye hiyo kitu, lakini kwa manufaa yetu sisi, Lakini kwa kuyafanya yale ambayo tunayafanya yawe yanapita na sisi kwetu, tupate hizo challenge za nani, kitu kama hicho. Mimi kwa sasa ni mtu ambaye na invest kwenye kilimo, na ni sehemu ambayo nimeona kwamba unajua unapokuwa katika maisha yetu sisi ya muziki, hata wacheza mpira hata nani, ni watu ambao tunapata pesa za kutosha kidogo, Mungu anasaidia. Sasa nilifikiria namna ambavyo nitafanya kupata sehemu nyingine ya kuingiza ukiacha biashara zangu hizi nyingine. Kwa hiyo baada ya kufanya research nikagundua kilimo ni moja kati ya kitu ambacho inawezekana watu wengi tu wanakipuuza, lakini ni moja kati ya sehemu ambayo ni nzuri sana kama unataka kuinvest, hasa kwa sasa, lakini pia hata mbele baadaye, kwa sababu unajua tutazeeka. Watu wengine wakizeeka wanarudi vijijini kwao, lakini vizuri ukizeeka unarudi kijijini kwako, nyumbani kwako. Kwa hiyo ndio nikafikiria kujaribu kutengeneza mazingira hayo, nikajiingiza kwenye kilimo na eneo kubwa Bagamoyo, baada ya Fukayosi pale, na nimeanza sasa maandalizi ya shamba. Maana siku moja niliona kitu, niliweka picha, niliona nani fulani nikaweka picha Instagram ya, nikasema kwamba nategemea baada ya muda fulani nitakuwa na shamba kubwa kama hili. Ya, ni na eneo kubwa sana Fukayosi, kubwa. Na nafanya maandalizi ya kilimo cha nanasi eka 16. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeamua kuinvest huko katika kilimo moja kwa moja kwa kweli. Na nakipenda. Maana sio, unajua usifanye tu kitu ukawa labda ni kwa sababu tu umeiga umeona mtu fulani amefanya. Hapana, mimi napenda kilimo. Ndio maana nimeamua kuinvest huko katika kilimo. Lakini pia kilimo ukiacha kupenda na kuamua tu kuinvest, kilimo ni kitu kinalipa sana. Alafu uwekezaji wake si kama ni mkubwa sana. Si mkubwa sana uwekezaji wake, ni kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya tu. Na wewe unajua ukishakuwa na shamba kubwa kama hilo, ukiacha tu mazao tayari una ardhi, ni kitu kikubwa sana. Kwanza niseme kwamba ukimya wangu si wa bahati mbaya. Yaani haijatokea tu kwamba bahati mbaya. Maana mtu mwingine akasema kwa sababu umetingwa na vitu vingi sana. Hapana. Muziki ndio kitu ninachokipenda kuliko kingine chochote. Kwa hiyo ni vigumu mimi kujikwamisha kwamisha kwenye muziki. Kila ninachokifanya ninakifanya kwa makusudi yake. Nikiamua kufanya kazi na biashara nyingine ninazifanya kwa makusudi ya kunifanya baadaye hata sasa niufanye muziki wangu katika namna ambavyo mimi nitapenda. Maana huwezi kufanya muziki katika namna ambayo unapenda kama hata uchumi wenyewe hujakaa vizuri. Wewe unajua mambo yetu ya muziki haya. Kwa hiyo ukimya wangu si wa bahati mbaya, ni kitu ambacho mimi nimepanga, lakini pia nina utaratibu wa namna ambavyo nyimbo zangu mimi nazitoa. Unajua pamoja na hivyo sasa hivi unavyoniona, lakini mimi nadhani ni kati ya wanamuziki ambao wana nyimbo chache sana. Maana ukiacha Dunia na Mambo ambayo naifanya na Afande Sele, na nyimbo mbili tu nyingine, Tushukuru kwa Yote na Wapo. Lakini miaka 10 sasa unanisikia, tunakutana, tunafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninakaa napanga mipango yangu ya namna ambavyo naufanya muziki wangu. Unaona nyimbo zangu kwa mfano Wapo, hata leo unasikiliza, ukipigwa una ile kitu bado ni kama umezaliwa leo, ukisikiza Tushukuru kwa Yote. Kwa hiyo huwaga naziacha zile kuzipa nafasi. Kwa si kwamba maana mtu mmoja anasema katika muziki anaweza akasema kwamba Ditto amekaa kimya kwa sababu ya haya mambo yake mengi ambayo anayafanya. Hapana, muziki ndio kitu ninachokipenda kuliko chochote, na mipango yangu katika muziki, kila ambacho mtu anakiona si kwamba kinakuja kwa bahati mbaya, nimekipanga. Kwa hiyo ni nyimbo ya mwisho kutoa ilikuwa ni Tushukuru kwa Yote, ile official nani wimbo ambao ni wangu kama wangu mimi, ilikuwa ni Tushukuru kwa Yote. Lakini sasa hivi natoa wimbo mwingine, lakini si kwamba ndo naishia hapa, na si kwamba nikitoa nyimbo labda nimerekodi juzi studio. Narekodi nyimbo, inaweza katoka nyimbo nyingine ambayo baada ya hii ambayo naitoa labda nirekodi hata 2010 huko. Kwa hiyo muziki ni maisha yangu, na hata nikiendelea na kazi nyingine ukiwa kimya naendelea kurekodi. Ya, kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wangu, kwanza niwatoe hofu ambao wao walikuwa na wengine ambao walikuwa wanaona labda Ditto kwa sababu sasa hivi ana shughuli zake nyingine anafanya sijui nini, ameamua kukaa kimya katika muziki. Hapana, mimi kila ambacho kinatokea hakiji bahati mbaya, nimekipanga. Na muziki wangu jinsi ambavyo ulivyo ni kwamba mimi napenda kutoa nyimbo moja kila baada ya mwaka, kila baada ya mwaka, kila ni namna ambavyo mimi nimepanga tu. Naitwa Ditto ama Lameck Ditto kama wengi mnavyojua, natazama Bongo5 TV.